Tunaenda na wewe.
Mi si wako na kuna penye naenda. Mi si wako.
Hata si lazima utoke na vitu zako, tutoke.
Oh,
Na nimesema simuachi.
we ngoja tu.
Leta mtoto wangu.
Ah, hebu niache. Huyu Rafu pia sijui anafanya nini kwa barabara.
Lazima unipatie mtoto wangu. Lazima unipatie mtoto wangu. Simuachi.
Ah, hebu achana.
Leta mtoto tena.
Amka, toka nje bro.
Bro, usinishike.
Toka nje bro. Yeah.
Usinishike. Unaniambia nitoke nini wewe?
Toka nje bro.
Hapa natoka na mtoi.
Toka.
Umenisikia? Mtoto wangu.
Ah, hebu niache. Huyu Rafu pia sijui anafanya nini kwa barabara.
Lazima unipatie mtoto wangu. Lazima unipatie mtoto wangu. Simuachi.
Ah, hebu achana na mtoto wangu wewe.
Leta mtoto.
Hebu achana na mtoto wangu.
Nini naendelea hapa? Huyu nani?
Si huyu ni huyo ex wangu amekuja hapa. Mimi hata sijui amekuja hapa aje.
Wewe ni nani? Bro.
Mimi ni mimi na sijui unaniuliza maswali kana nani.
Nyamaza.
Mbona harass wife wangu?
Na kujia familia yangu niende.
Ati familia huyu ndio jamaa kwa anasema sijui.
Hakuna familia yako hapa. Eh.
Huyu mtoto ni wangu Gadhe.
Amejua aje hapa?
Mi sijui ananiambia ati wewe ndio umempea direction.
Ah bro, toka tu nje bwana. Mimi sitaki story mob. Leo ni siku yenye sitaki kelele.
Nitoke niende wapi? Gadhe, hii ni familia yangu.
Abu toka. Wewe.
Sitoki hapa bila familia yangu.
Mi si familia yako.
Ona huyu mtoto si wako na huyu si bibi yako. Mimi sikujui.
Huyu mtoto unajua alipatikanaje?
Usikie. Hujamwambia ulitoka kwangu na mimba?
Nimeshamwambia asikii.
Mimba gani? Akakuja shule na mimba.
Si ndio?
Bro, ona.
Hivyo ndo alikupima?
Si ndio?
Hakuna mambo na kunipima. Huyu msichana alitoka kwangu na mimba.
Ona.
Ah bro, hatubishani.
Ona
Nipatie vitu zake mimi nijikate tuende.
Sikiza.
Ama unipatie mtoi niende.
Nani wewe ndio umemwelekeza hapa kwa hii nyumba?
Mtoto atoke hapa. Mi sijui ameniambia akuja nichukue na mtoto.
Mimi. Bro, tumeongea naye saa ngapi?
Sa mimi nashangaa umemtuma aje hapa?
Haijalishi vile nimefika, nipatie mtoto wangu mimi niende.
Si nilikwambia hizo lilikuwa ukora.
Ona bro.
Sasa Sirafa anasema ati amini.
Abu toka bro, toka tu nje bwana. Toka tu nje.
Sitoki.
Toka tu nje bro.
Mtoto ama familia yangu yote niende.
Si unaona hata mtoto hakujui. Si unaona
Mtoto akufahamu,
Sitaki.
babake?
mbona mtoto akujui?
Angenijua aje na huyu alitoroka akiwa maternity sikumuona tena.
Sasa nikae na wewe na unanipea demu mwingine niongeleshe. Mi nilipigia baba ya mtoto.
Unaniambia nitulie, nitulie nini?
No, usikuwe na makelele bro.
Mimi nimekujia familia yangu, nipatie familia mimi niende.
Ona.
Hebu ngoja tulia tuongee.
Hakuna mambo na kelele. Mimi sitaki kelele. Nataka kujua hii kitu ilianza aje na mmekuja aje hapo kwangu.
Eh.
Nani amekuelekeza hapa? Juu mimi sijakupigia simu, hatujaongea na wewe na simu.
Haimati, mimi nipatie familia niende.
No.
Hakuna mambo na kutulia.
Fanya hivi. Ona, tukaeni chini, kaeni chini mnieleze nini inaendelea. Tafadhali, mimi nimetoka huko nje. Sitaki story mob. Kaeni chini.
Hata sisi hatutaki story, nipatie watoi niende.
No. Kaeni, no, kaa tu chini, mimi nataka kujua ukweli wa mambo. Kama ni mtoto, mtoto na huwezi chukua saa hii. Mtoto huwezi chukua bro.
Ha, nimesema hapa sitoki bila familia yangu.
Hiyo ni kitu
Na kama huyu anataka kukaa, mnipatie mtoto.
Familia, hakuna familia yako hapa.
Na si tafadhali.
mtoto hata si wako bro. Mtoto hata wewe mwenyewe unaweza angalia tu mtoto, mtoto si wako. Sawa. Hapo kwanza Ann. Nani umekuwa kucommunicate na huyu?
Mi si hata sina namba yake.
Yaani even after hiyo siku zote tumekaa tu hivyo tulimaliza hii story bado mnaongea tu.
Sina namba ya huyu. Si wewe unaguzanga simu yangu, ushaiona namba yake?
Na amejua imekuwaje mpaka bro, imekuwaje mpaka
Ushaona nikiongea na mtu?
Sasa hiyo inasaidia aje?
umekuja hapa saizi? No, mimi nataka kujua.
Mimi si nipatie ni familia mimi niende.
Ameniambia ni wewe ndio umemwambia akuje hapa.
Inasaidia aje mkijua ni nani?
Ni nani amekuelekeza hapa?
Haisaidii.
Lazima itasaidia juu hii place nilihamia juzi juzi.
Mimi
Tena saizi umekuja hapa. Umenifuata hapa. Ulituma uko na watu unatumanga wakuja wanichunguze. Unaona? Na sijui mbona unakuja hapa una claim ati bibi ni wako, mtoto ni wako. Bro, wacha nikwambie, huyu dem alikuja kwangu, tulianza na kidoti kitambo sana. Na alitoka kwangu akienda shule akiwa na mimba. Mimba ilikuwa ni yangu. Na iko imeanza kuonekana. Sawa. So mimi sijui imekuwa kwaje mkaanza kudate huko hivyo shule, alafu sasa una claim mtoto ni wako.
Gadhe, huyu dem, unaona siku ya admission ya shule tulijuana kwa line. From that day ameishi kwangu till the day alitoroka huyu.
So alitoroka.
Mi sikutoroka.
Alitoroka huyu.
Mi sikutoroka. Wewe unasema vitu zako.
Ameishi kwangu, alikuja bila mimba bro. Bro, I thought wewe ni mjanja kuliko hivi.
Sikiza, ona.
Kwani Mimba ni kitu unaweza ficha.
Bro, najua ona before toke kwangu alipima.
Ona. Ona. Ona.
Jiulize.
Sikiza, we unasema mambo zako. Mimi si unajua reason mbona nilikuwa accept. Nikienda shule Rafa alinibetray. Mi sijui reason yake. Nikikuja shule, yes ulinikatia kwa line, but ni siku ku accept by that time.
Lakini si tuliishi pamoja.
Nilikuja sikiza. Nikakuja nika ku accept huyu akianza kuninyamazia. So huyu kenye ulinifanyia, wacha tu nikuletee story. Kenye ulinifanyia ndio yeye pia nilipata kwake. Yeye pia after kumpigia nilipata ako na dem. Dem akaniambia nisiwahi mpigia.
Huyo si babako.
Ni nini unakataza mtoto wangu?
Sasa vile dem
Hapana, huyo si mtoto wako bwana.
alisema, vile huyo dem alisema hivyo hivyo, vile niliacha kuongea naye nikaku accept.
Ah, basi enda.
Ndio yule ulinisaidia. The same same thing wewe pia ulinifanyia nikienda kuzaa.
Mimi nimekuambia tena na tena na tena. Huyo msichana alichukua simu, si manzi yangu.
Hakuna mtoto si saa 10 asubuhi.
Si manzi yangu, nilikuwa namsaidia assignment.
Saa 10 asubuhi unasaidiwa assignment.
Na
Saa 10 asubuhi.
nilikuwa tu namsaidia assignment.
Oya, hakuna kenye
Alafu
Bro,
utaniambia.
ukaniblock.
Mimi mtu akishanipea dem niongee na yeye, ni hivyo.
bro, do hivi. Do hivi. Ukiona nasema mtoto si wako, ujue na mimi. Juu mtoto tulifanya, nilikuwa na ugomvi na yeye by the way after kuona chat zenu mkichat na yeye. So nikaamua tu nifanye DNA, unaona? Sikuwa nataka kuhusisha mambo na DNA juu obvious tu ungebonga vibaya. Unaona wewe ni msee mkubwa. Wewe ni msee mwenye na reason pia. Kama mtoto ni wako, ungekuja vile umekaa hivi, ungekaa useme ah Raf, mimi nimekaa tufanye hiyo DNA. Unacheki? Si ati umekaa mtu hivi toka hapa toka tuende na mtoto wangu aje sasa.
Mi naenda wapi kwanza?
Hata tukienda nikikupeleka mbele niseme tu kuna intruder amekuja kwa nyumba yangu, anataka kuchukua
Hakuna penye naenda.
Bro, mambo ya DNA kwanza ondoa hapa kabisa.
familia yangu.
DNA hata mimi nikidai ya mtoi hata sijaiona na naitoa kwa daktari.
Mbona
Makaratasi tu ni kuandika, hiyo si
Lakini
kwa nini
kitu, hiyo ni makaratasi.
ona
no, mbona hutaki tufanye basi DNA fresh ndio uamini kwamba mtoto ni wangu?
Tunafanya ya nini? Mtoto ni wangu. Na kuelezea poa that huyu manzi tulijuana naye na alizaa after tulijuana 8 months later akapata mtoi, akatoroka.
Kujuana sio shida. Kujuana sio shida. No, kujuana hapana bro. Unajua chenye unaelezea ni tofauti na yenyewe anaelezea. Ulimbetray. But sema, sikiza. Mtoto huyu alikuja na mimba. Mimba iko imeonekana, sawa? Sema ni kama uliona mimba vile mimba ilianza kugrow kama ako kwako, ukadhania mimba ni wewe ndio umempea hiyo mimba.
na si account. Si anajua kucount.
Bro,
So fanya hivi, mtoto niachie. But mimi siwezi taka saizi vile nimeishi na hao wawili, siwezi kubali mtoto mmoja atoke hapa kwa hii nyumba.
hakuna mtoto unaachiwa.
Wewe vile umekaa, hivyo ndo utatoka tu.
Na mtaendi mahali na mtoto wangu.
Hakuna mtoto unaachiwa. Mi familia yangu natoka nayo yote hapa.
Nani ni familia yako?
Na hiyo
Ah ah.
Nani ni familia yako?
story sijui unaniambia nilikutumia watu. Mimi hizo kamera zako sijui unatajataja.
Kwa nimekuwa ni oh.
Kamera 2000 ni nini sasa hiyo? Mimi sina haja na kamera na unajua sina haja nazo.
Ona bro, hiyo kamera yangu kwanza tunafaa kunirudishia. Hiyo ndo kazi yangu, tafadhali.
Nimekuambia
Ulituma hao vijana wakakuja wakanipiga, wakachukua kamera. Nimekuwa nikikufuatilia unanilenga tu, unanilenga tu, unalenga tu historia ya kamera.
kamera gani? Mimi nilituma vijana wa kuan wakakuichukulia kamera yako. Wakapelekea jamaa mwingine.
So
Mimi sijaona kamera yako. Mimi hata sijui kamera ni gani mimi. Mimi hata sijui kuoperate kamera. Unaniambia nilichukua kamera yako. Lakini mimi sina.
sasa
Ukitaka kamera mimi nitakununulia mpya, mpya.
sikiza.
Hata ukitaka gani, as long as mimi natoka pale na familia yangu.
Hakuna familia yako hapa.
Ona bro, kamera ukijaribu kulinganisha kamera na familia, familia iko kubwa kuliko kamera, sawa?
Ha? Huyu analeta tu shida hapa kwa nyumba.
Na kama ni kamera ulichukua, sawa, baki na hiyo kamera. Mimi hata nimesahau hiyo story na kamera. Tuone kama itakusaidia. Lakini mimi sikiza.
Sina kamera.
Sikiza, mimi sitaki kujua kama kuna kamera ama una. Kitu yenye iko vile umeingia hapa na sijui nani amefungulia gate, sijui umejuaje huu mlango, naishi mlango gani. Unaona? Kitu yenye iko, wewe utatoka tu vile umeenda. Na kama unataka kesi iende mbele, itaenda mbele.
Wacha iende. Wacha iende.
Itaenda mbele. Mimi nakwambia itaenda mbele.
Why?
Juu mwanzo mimi sikujui, sijai kumeet face to face, unakuja tu kwangu.
Sikimbiange kwanza. Hauhitaji kunijua. My brother, hauhitaji kunijua gadhe. Ni familia nimekujia.
No, hakuna
Kama ningetaka unijue tungepatana huko nje.
familia imekujia. Sasa kitu ufanye, si unajua unataka familia.
Hiyo ndo nataka.
Familia, kama unataka familia huwezi kuja vile umekuja, sawa? Ungekuja na watu wengine, hata watu wakubwa zaidi yako.
Nikuje na wakubwa.
Wakuje hata kama ni wazazi, wakuje uwaelezee kulienda hivi na hivi na hivi. Tuweze kuweka kitu, tupige hiyo mahesabu. Huyu msichana hiyo mimba alipata lini? Na ilianzia wapi? Sawa?
Nakuja na watu wakubwa, kwani wewe ni mzazi wa huyu?
Ona, mimi sitaki story mob.
Wewe ni mzazi wa Ann?
Na si tunaleta wazazi sisi sote, kwani
Ona, kitu yenye iko, wewe hakuna kitu tunaongea na wewe. Na sijui mbona unataka kuchukua, sijui mbona unasema
Juu ni wangu.
nani ni wako?
Hawa wote.
hakuna mtu wako hapa.
Hakuna mtu wako hapa. Mi si wako.
Wewe
Bro, si ukubali ulicheswa.
ni kama ulipotea wewe.
Kubali tu ulicheswa gadhe.
Hakuna kuchezwa.
Kati yangu na wewe nani amechezwa? Kati yangu na wewe no.
Wewe ndo umecheswa.
Hakuna kitu nimechezwa mimi.
Bro, kubali, nakwambia vizuri. Alipata mimba akiwa kwangu. 8 months later anapata mtoi.
Mtu huyu anazaliwanga na 8 months.
Kwani hakunanga premature?
Wewe hapana.
Mi sikuzaa, uliona hakuna premature, mi sikuzaa mtoto premature.
Mimi kwani ni mjinga?
Mi nilibeba mtoto 9 months.
Ni natoka hapa na mtoto na wewe.
Sasa ujue, sikiza, si umesema 8 months, jua hiyo 1 month nilitoka kwangu kama niko na mtoto.
Acha ona bro, acha kuforce vitu zingine. Vitu zingine si za kuforce.
Hakuna kitu na force.
Vitu zingine si za kuforce. Wewe fanya hivi, toka tu kwangu.
Sitoki hapa bila familia yangu.
Hakuna familia yako hapa, hakuna
Toka tu kwangu bro.
Gadhe.
Toka tu kwangu.
familia yako
Gadhe, nimesema sitoki hapa bila familia yangu. Ukitaka kunionja, wacha nikuoneshe vile mimi nakuanga nikishika moto.
Toka tu kwangu.
Sitoki hapa bila familia yangu.
Bro, toka tu kwangu.
na hakuna sisi pia penye tunaenda.
Mimi sikufahamu. Ona, haina haja tukosania bure.
Uhitaji kunijua.
Si umesikia chenye amesema?
Na sikikataa tunapigia polisi basi.
Si umesikia chenye amesema?
Mpigie. Mpigie.
Ona, si umesikia chenye amesema? Hakuna place anaenda.
Mi hakuna penye naenda na mwenye.
Basi kaa na yeye. Ukitaka kaa na yeye, mi mtoto nipatiwe niende naye nyumbani.
Mtoto si wako, mtoto si wako.
Mtoto utamnyonyesha huko, vile unaenda na mtoto utaenda kumnyonyesha huko.
Hata kama nitamnunulia maziwa ya ng'ombe, borake ame.
Ona.
Mtoto ukaa na mamake hadi 18 years. Wewe sijui yako ni gani?
Huwezi chukua mtoto. Na kama ni DNA tutafanya ndio uamini kwamba ni vile hizo pepa zangu za DNA sijui place zilienda, lakini mtoto ni wangu brother.
Ndio amini mtoto si wake. Wacha afanye hivi.
DNA nikiingia pale kwa cyber, nakuja nayo.
Sa
Basi fanya hivi.
hizo zako fake.
Tutaenda hosi basi sisi watatu tuone.
Unaona? Hizo zako za cyber, hizo zako ni fake. DNA inapatikana hospitali bro. Kama hivyo ndio umekuwa ukifanya, basi hapa kwangu ni wrong.
Ni Gadhe nakwambia hizo DNA unajaribu kuniambia, hizo ni vitu watu wanapigiwa pale kwa cyber.
No. Hiyo yako ya cyber, hiyo ni yako.
So mimi huwezi niletea story za DNA. Mimi najua mtoi ni wangu na
Sasa
We nini
sitoki hapa bila.
sawa.
nakuonyesha?
Si tuandamane basi tuende hospitali ukaangalie basi kama mtoto ni wako ama si wako.
Hakuna hospitali, ni mtoto napewa na
Sasa unaona mbona unakataa?
Mbona hutaki kwenda hosi?
familia.
Mbona unakataa?
Mtoto napewa na familia juu unajua sihitaji any proof that mtoi ni wangu.
Na mimi pia nishakwambia mtoto si wako.
Mtoto hawezi kuwa wako bro. Mimi tunashangaa umejua aje hapa kwangu. Eh?
Usitake jua vile nilijua. Mwenye alinielekeza hapa, achana na yeye.
Huyu ni mkora. Mimi ameniambia ati wewe ndio umemwambia.
Achana na yeye.
Mbona ulikuwa unadanganya?
Mimi sijaongea na mimi hata sijaongea na yeye.
Hata nilikuwa nashangaa wewe uko na namba yake aje na mimi sina.
Sijaongea na yeye kwanza, hata hiyo namba mimi niliblocking kitambo. After kumuita kuja tufanye DNA akakataa.
Haina maana vile nimefika. Vile nimefika haina maana. Kitu ya maana ni ati wewe bro, kubali wewe unalea kitu si yako.
Wewe ndio
Unipatie mali yangu niende nyumbani.
Wewe ndo unataka kitu yenye si yako. Wewe ndo unataka, umejua vile mtoto anavaa. Umejua vile
ajui.
Sasa nikuulize, huyu hakuwahi ni call, ameniblock each and every platform.
anakula.
Sasa ni kucall na ushughuliki na mtu. Nipigie mwenye ako na dem. Mimi siwezi nikakupigia na ulikuwa na dem bibi yako.
Mdemu gani? Nakwambia tena na tena, huyu si manzi yangu.
Sitaki kujua, mimi sitaki kujua. Wewe umejua huyo dem aliniambia nini?
Ona bro, hakuna
Kama si manzi wako mbona aliniambia nisijaribu kupiga hiyo namba tena?
ona bro, hakuna haja kuforce vitu, unaona?
Mbona aliniambia? Ai, huwezi nichezea we pia.
Hakuna haja kuforce vitu. Wewe kitu ufanye, wewe toka. Siku yenye tutakutana na wewe njiani ama siku yenye utafeel unataka kufanya DNA uhakikishe mtoto ni wako. Sawa, tutaenda.
Akuje tufanye DNA.
Mambo na kuforce mambo sijui mimi sitaki mambo na DNA, mimi nataka mtoto wangu. No, hakuna mwenye anatoka kwa hiyo. Hakuna mwenye anatoka kwa yule mlango.
Bro, wacha nikuulize, kutoka aingie first year mpaka atoke aende akapate mtoto, ulijua alikuwa anaishi aje?
Hatuko tunaongea naye by then, tulikuwa tumekosana.
So haukuwa unajua vile alikuwa anaishi? Haukuwa unajua?
Tulikuwa tumekosana lakini mimi nilijua sasa kuna wazazi. Si wazazi ndio walipeleka kwa hiyo shule. Mimi nilijua anaishi kwa hostel za shule, unaona?
Uliishi kwa wazazi? Ulikuwa na mzazi? Ulikuwa unaishi na mzazi?
Hakuna, mimi sitaki kujua.
Ulikuwa unaishi na nani? Ona.
Sasa bro, hiyo mambo na kuishi achana nayo.
Ona.
Sisi tunaongelea mambo na familia. Mtoto si wako. Wewe tuseme ulikuwa unamlisha, tuseme hata sisi tulikuwa tunamlisha cause Sasa kuna wazazi walikuwa wanamtumia pesa obvious.
Sitoki hapa bila mtoi.
So tuseme ulikuwa unakaa na yeye kumlinda, unaona?
Gani?
Lakini mtoto mimba haikuwa yako.
Hakuna kitu nilikuwa nalinda.
So tuseme wewe ndio ulikuwa unaweka kitu yenye si yako.
Huyu alikuwa bibi yangu.
Wazazi wake walikuwa wanakujua, kuna mwenye hakuna kujua.
Wewe wanakujua?
Si mimi najulikana.
Si wanajulikana.
Mimi nilianza kudate na msichana kitambo.
Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi kama unajulikana ama hujulikani. Ukweli ni ati mtoi ni wangu.
Sasa sijui mimi nikuelezaje. Wewe fanya wewe kitu utafanya.
Na mimi si wako. Sasa sijui itakuwa aje.
Hauwezi shindia hapa ati mtoto ni wako ama nini.
Angoje tuende DNA akuwe nini ati mtoto eh.
Sawa, huwezi shindia hapa kitu moja. Kitu ta solve ni DNA. Haina haja tubisha. Mimi niko radhi kufanya tena ingine. Hata kama nilishafanya ndio nilifanya peke yangu, huwezi amini. Sawa, tuko na wewe. Toa pesa tufanye DNA.
Nitajuaje kama hujaongea na huyo daktari?
Tunaenda na wewe. So ndio maana yake nimesema si ile nilifanya ya kwanza una doubt maybe niliongea na daktari. Sasa hii no.
Daktari anaweza kuwa rafiki yako.
Si sasa wewe ndio utafute daktari. Yaani utafute daktari wako.
No. Hata akitafuta daktari haitaweza, anaweza ongea na daktari, daktari afanye vitu zake.
Eh. Eh.
Oh, mimi ndo nataka sasa niwaamini.
No.
Nipatie mtoto niende, mimi si mjinga bwana.
Asi ona.
Ah, tutaenda watatu, si tunaingia OC, tuende sisi watatu, tufanye, hakuna mwenye anajua hiyo OC.
Haiwezi ona bro.
Tunaenda sisi watatu, tunaongea na daktari, tunafanya DNA.
DNA ifanye mara moja. Mambo na kupiga kelele hapa sijui mambo na mtoto hiyo. Mimi nayo hiyo ndio weka tu X, hakuna kitu, hakuna mwenye anaenda naye. Acha nisikudanganye, hakuna place unaenda na mtoto.
Na mimi sitoki hapa.
Na si, basi kaa hapo.
Asi utashinda tu hapo basi.
Sitoki hapa bila mtoto.
Mimi naita tu polisi tu, simu yangu nyingine iko wapi?
Ama tupigie polisi. Eh.
Waite.
Mimi naita tu na unakujiwa. Unakujaje kwa nyumba yangu? Hata mimi sikujui.
Waite. Juu sitoki hapa bila familia yangu. Hii ni damu yangu hii.
Hii ni damu yako.
Hakuna familia yako.
Hii ni damu yangu.
Hakuna damu yako hapa.
Chukua basi uende nayo tuone. Hakuna place unaenda na mtoto.
Hii ni damu yangu na ninamchukua naenda na yeye.
Over my dead body, mtoto wangu hawezi toka hapa.
Si basi unakufa tu.
Haina shida.
Hakuna option.
Hakuna shida nyingine. Mimi si au we, unless kama nimekufa ndio toke na mtoto.
Ah, kukufa basi utakufa. Kama hivyo ndo unataka, kukufa utakufa.
Unless nimekufa ndio nitoke na mtoto. Lakini hata bado niko hapa napumua hapa ndani.
Kukufa ni utakufa.
Kukanyaga na mtoto hapo nje. Hiyo ni uongo.
Kukufa ni utakufa.
Hiyo ni uongo. Kwa nyumba
Mam, kuja.
Hakuna mama hapa.
toa mkono yako.
Wewe niachishe.
Hata sijui umetoka wapi
Toa mkono yako hapo bro.
We.
ukuje uguze mtoto wangu.
Ona.
We, mtoto si wako.
Ona, toa mkono yako hapo. Huyo mtoto si wako. Sawa.
Mtoto ni wangu.
Hata mwenyewe hata kufahamu hata ashinda huyu ni nani amekuja hapa.
Bro, usikuwe mjinga.
Ona.
Usikuwe mjinga. Kama umechezwa umechezwa. Mam, come.
Tusikoseane heshima.
Mi ndio najua baba ya mtoto.
Come, come mami.
Tusikoseane heshima bro.
Hakuna mambo.
Usinishikashike wewe kadhe.
Tusikoseane heshima sawa. Achana na mtoto.
Come, come.
Ah ah.
Achana na mtoto.
Heshima gani ulikuwa umenipea?
Mtoto wangu analala, achana na yeye.
Toka, hebu bro, toka.
Sitoki.
Fungua ule mlango vile uliingia. Mimi sijui.
Come, mam, mam.
Ona. Oya bro. Ona.
Mam, ukinishika tena nitakurarua.
Tusikosane. Tusikosane. Tusikosane.
Ukinishika tena nakurarua.
Tusikosane. Toka nje basi. Toka nje.
Unanishikashika kama nani?
Toka nje.
Leta mtoto.
Bro, toka nje.
Kuja mam, mam, mam.
Hata mwenye hakujui bro, hata hebu angalia, hebu muangalie mtoto kwanza alafu ndio ujiangalie tu uone kama mtoto ni wako.
Atanijua aje na huyu hata sijai muona ameniona mara ya kwanza. Who cares?
Mtoto si wako.
Hakuna hata sura yake hapa.
Who cares?
Hakuna mtoto si wako bro. Kubali ulikuwa unalisha tu msichana. Kwa hiyo 9 months, hata si 9 months juu ona.
Mimi si shaba boy. Huyu mtoto ni wangu. Na naenda na yeye.
Si 9 months.
Tuende DNA.
Mi hakuna kenye
Naenda.
Tuende DNA.
unasema hapa.
Tutaenda na yeye, alafu mtapanga mambo ya DNA, nitakuja na mtoto.
Mtoto wangu haendi mahali.
Tufanye hivi. Tufanye, unaona? Mtoto anabaki. Mamake anabaki. Wewe utaondoka.
Wewe mwenye naona akidu.
Kuja siku yenye unaona utakubali kufanya DNA. Mimi sitoki kwa hii nyumba.
Mtu mwenye anabaki ni wewe.
Nitaenda na wewe.
Na mi pia siendi mahali. Naenda wapi na wewe?
Mtoto naenda na yeye.
Hakuna penye mtoto wangu anaenda.
Bro, utatoka.
Kama wewe hutaki kuenda unaniachia mtoto.
Mtoto nikuachie?
Hakuna pale, ona, bro utatoka, toka tu nje.
Siwezi kuachia mtoto.
Tafadhali.
Niachie nani mtoto wangu?
Niende wapi?
Toka tu nje ama nikuitanie.
We.
Toka tu nje bro.
Waite wote.
Hapa ni kwangu bro.
Waite wote.
Hakuna vile utakuja hapa na kichwa ngumu tu useme unataka kutaka kutoka.
Bro, mimi nitishiwe.
Toka tu nje vile umekaa. Mimi sijui vile umeingia kwa hii nyumba.
Ita kila msee. Ita kila msee. But mimi kutoka kwa ile mlango, mtoto atakuwa hapa.
Si basi tupigie polisi.
Mtoto anakuwa hapa.
Eh.
So kumaanisha hautoki kwa nyumba yangu.
Ikuwe police case. Ikuwe police case basi.
Sitoki. Kuna kitu naweza do?
Hautoki kwa nyumba yangu, si ndio?
Tupigie polisi.
Una feel kuna kitu naweza do?
Utatoka.
Una feel kuna kitu naweza do?
Utatoka.
Sitoki bila mtoi.
Utatoka by force bro.
Bila mtoi zi. Sitoki gadhe bila mtoi.
Heri tuane. Kama na mtoto ni ng'ombe, heri tuane. Hii sasa kudanganya. Heri tuane. Juu mama mtoto.
Bila mtoto mimi hapa si step out.
Nje na utatoka.
Mimi siwezi peana mtoi. Damu yangu nipatiane kama ni mbuzi.
Kwa kichwa mzuri wewe.
Ati damu yako, yaani hata una aibu kusema damu yako.
Hakuna damu yako hapa.
Nipatie kani mbuzi tu hivi. Mimi hata sijapatana na mwanaume fala kaa wewe.
Unatoka tu nje. Nakwambia utatoka tu nje. Unajua kati yangu na wewe ndio fala.
Wewe ndo fala.
Juu unaingilia
Juu mtoi ni wangu, wewe unalea hata hujui kwenye alitoka.
mtoto si wa bro, hata ukiangalia, hata ukisimamisha huyo mtoto muangalie, usimamishe hapo wewe na huyu mtoto hapa hivi, hakuna chochote. Wewe mwenyewe hata ukiangalia, hata ukiita mtoto hapo nje umweke tu hapa hivi. Compare. Mtoto wangu ama si wa bro, mtoto si wako. Wewe mwenyewe unaweza angalia tu.
Sasa
Wewe ni kama ama ulipea msichana mwingine mimba ukadhani ni huyu ndio ulimpea mimba.
wewe kadhe, tusibebane ufala, najua kenye nasema.
Ona, sikiza.
Sisi toa miguu zangu huko kwote.
Wewe ni kama ulipea mtu mwingine mimba ukadhani ni huyu.
Sisi toa miguu zangu huko kwote, ni kama nikikuwa ni sijui kenye nafanya.
Si labda kuna beef uko nayo, maybe kuna beef uko nayo juu huyu alikuacha. Si ndio?
Mimi beef hata sikulangi. Hata beef sikulangi kadhaa. Mimi ni vegetarian.
Simaanishi beef ya kukula. Bro, ona, sikiza, sikiza.
Mimi ni vegetarian.
Mimi nakueleza chenye naelewa. Mimi siwezi kachukua msichana. Wewe siwezi chukua msichana hadi nichukue msichana nilee msichana mwenye ako na mtoto.
Niachishe wewe. Mam kuja.
Hakuna mtoto analala.
Bro, toka nje.
Usinishike.
Achana na mtoto wangu.
Toka nje bro, toka nje.
Usinishike tena.
Amka toka nje bro.
Bro, usinishike.
Toka nje bro. Yeah.
Usinishike, unaniambia nitoke nini wewe?
Toka nje bro.
Hapa natoka na mtoi. Umenisikia?
Twende nje bro.
Tukafanye nini?
Twende nje.
Ulikuwa tukipata mtoi. Unanipeleka nje, ulikuwa tukipata mtoi.
Bro, twende nje bro.
Niachishe.
Tukamalize issue huko nje. Please.
Hakuna mtoto naenda naye.
Please, tukamalize issue huko nje.
Mtoto tunaenda naye.
Twende tu nje. Mtoto.